Ni kublock. Bosskhan Mkamba anakuita. Kuja hapa. Amekufanya amekutuma. Power unayo, una power ya kumute na kupeleka kila kitu. Sipeagi power ya kublock mtu inakuwa nayo peke yangu. Power ya kublock inakuwa ni yangu peke yangu. Watu wote 8,000 nimeblock mimi. Moderator na power ya kupeleka watu Shakahola, kuwa mute, kunisaidia kazi zingine zote, lakini ya kublock nimebaki nayo peke yangu. Sitaki kuja kumpa moderator wangu lawama yoyote yule eti ameblock mtu. Hiyo issue inakuwa ni kwangu peke yangu. So ya sitaki kuja kuwapa lawama eti mbona huyu ameblokiwa, mbona huyu ameblokiwa. Hiyo lawama mnipe mimi, mimi ndo na block watu peke yangu. So Starboy, pole sana kwa leo kukuta, but nahisi kwamba ni biashara, baadaye mtakuja kukutana. Mtakuja kukutana, huu demu natakuja kuishi kwako. Anyway, TikTok ni shamba la wanyama, akili ni nywele. Na huu jamaa aitwaye, na huu jamaa vipi? Huyu kakake ya Nyako vipi? Mbona anatukanana tena? What is going on? Mbona wajakuwa wanatukanana hivi guys? Ni kitu gani inaendelea?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Thank you. Hapo je, mnanisikia? Sijui ni simu, I don't know. Hii ni sio simu. Mimi natumia iPad guys. Hii ni iPad natumia. Sasa sielewi. Iko sawa? Oh, thank you. Guys, tapuru. Tapuru, tapuru, tapuru guys. Tapuru, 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 tapuru. Tapuru guys. Tap tap the screen and share the live before we start. Ni nafikiri ni iPad inafanya hivyo hizo mambo hata sielewi yani. Tapuru guys, tapuru.
Namoko, namoko, namoko.
Yaani ndo nimeingia hivi, huyu anakuja kunichezesha game, Sherin Gabriela. Mimi sichezi game saizi. Ah, Sherin, mimi ndo kwanza nimeingia live saizi. Nyinyi mmeingia masaa mmesha nani? Ananisalimia, ngoja tumsikilize. Invitation kwanza iko off. Uzuri ameshaiweka off. We, mimi ndo kwanza nimeingia. Guys, sometimes mnionee huruma. Unajua wameingia wamekaa masaa na masaa. Anataka salamu. Oh, really? Mbona oh. But invitation yake iko off au ni ya kwangu? Huyu hapa. Ngoja nimsikilize. Sheri, unajua nakusubiri. Nakusubiri hivi karibuni.
Wapi hapo?
Si unajua ni wapi?
Kufanya nini sasa?
Ah, umesahau.
Niko na poor memory, nikumbushe.
Au na pregnant ni nini ile? Inaitwa nini ile? Ah,
Pregnancy pain.
Eh.
Yeah.
Lakini ukiwa na mimba kweli tumbo inakuwa kubwa kweli wewe.
Kwani nilizaaje?
Ndio nashangaa una katumbo kadogo hivi, mimba ikiingia inakaa wapi?
Mwili na adjust tu.
You're looking good.
Thank you, thank you. Nilikuwa na request nikusalimie in a minute.
Ah, wewe si umenitupa. Kwanza si ulinidanganya. Unajua wewe
Nidanganyaje?
Na kodi, natumia kodi kidogo, wewe ndio utaelewa tu, wengine watu elewa. Unajua unatakiwa ukikaranga karanga zikaange ziive. Na ujue unazikaangia nani? Sio kila mtu ndio kumkaangia karanga.
Fumbo mfumbie mjinga. Unasema nini wewe?
Hey. Wewe ndio umenielewa peke yako.
Kabisa.
Watu wengine sio.
Okay. Nilikuwa nimpe lion. Mimi nikupe lion, Boscan.
Kwani tumeongelea mambo hayo?
Hatujaongelea lion, guys.
Sisi tunaongea vitu vingine kabisa.
Nikitumia huyu lion lazima ni akuje kwangu.
Sasa it depend na kuja kwako kivipi. Nakuja kulala usiku kucha.
Unafanya kazi lazima ulipishe lion.
Ah.
Ha.
Kumbe kwa unipi sio bure.
Nikupe bure kwa nini? Pesa zangu nilienda kufanya kazi nika sweat. Nikutumie bure, utapanda kitanda, Boscan.
Oh my God. Ah. What is this? Oh my God.
What?
Hakika gift katamu haka.
Gift gani?
Hey, hey, hey. Mama. Mama yangu wewe.
Tushtue sasa.
Oh my goodness. Abujubuju. Ah. Mama yangu we, Mungu akubariki. Uzidishie ulipotoa. Hey.
Hata mimi nabarikiwa, ni nini hilo umetu?
Mama, mama. Mama, mama. Yo, yo.
Sasa akutumie kwa game jamani.
Yo. Ah, ah. Watu wangu wapendagi game hapa, wapendagi, lakini sasa tutafanyaje? Ndio hivyo. Hawapendi.
Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo.
Hapana. Hawapendagi game. Mungu wangu, shukrani sana. Mungu akubariki.
Umetumiwa universe. Ni universe una celebrate hivyo. Hi Jemo.
Hata sijui ni gift. Kuna gift nyingine kuna kengine kapya kapya yako.
Eh.
Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. May you never lack. Shukran.
Eh.
Thank you, thank you so much. Thank you. Mungu wangu, mpaka nyege zinakatika ghafla.
Lakini Boscan unapendwa kwa kila mtu kwa hii app. Unapendwa sana.
Walai, kwa nini unasema hivyo?
Ah, sijaiona. Unaona Boscan? Ah, thank you Holika. Unaona sisi as creators kwa hii app kuna watu wanasemanga huu ni gift wa huyu, huu ni gift wa huyu. Lakini sijaisikia Boscan ati watu wamesema huu ni gift wa Boscan. Yaani kila mtu mwenye kusupport wewe.
Yeah, that's true.
Every gifter on this app just loves you. Sisi wengine kuna gifters wanachagua watu wa kupenda, unaona? Lakini unapendwa na kila mtu.
But I think it's because of my groups.
Mimi siko group yoyote.
Kwa sababu mimi
Uko na ile aura ya kupendwa, unaona? Sasa hata mtu akiwa na shida na yeye anashangaa sana, amemchukia nini huyu sasa?
Wallahi nakushukuru sana. Uff, we, lakini nimeshtuka.
Lily and Sakura. What is that?
Asanteni sana guys. We, sasa nikuulize Sherin. Nimeona kuna nimetoka IG muda si mrefu kama kawaida. Nakuta kuna video yako moja ina trend ukikata vitunguu ukiwa na kabugi. Umesoma comment lakini uje upitie comment kidogo
Kuna nini comments?
Au nitakushare.
Sijaona, yeye ni share. Acha tena kuiona. Guy, guy, guy. Sijaona.
By the way, you did well.
Thank you, thank you.
It's amazing. Niliipenda hiyo content na yani imebamba. Mimi naye ni nani? Nikaichukua nikaenda kuiposti Twitter. Nasubiri maoni nikitoka hapa.
Lakini mbona mmeipenda sana hiyo video?
Kuna watu ambao wanaishi maisha hayo na ukigundua mwanamke akikuonyesha hiyo side ambayo umemwonyesha Kabugi, ujue amekuchoka. Ujue amekuchoka, hataki tena mambo yako. Yani nenda ukafanya mambo yako utajua mwenyewe. Ukirudi it is okay, usiporudi uzikwe huko utajua mwenyewe yani. So sometimes imetuonyesha kwamba kuna mahali wanaume sisi ndo tunakuwa matatizo mpaka wanawake wanachoka, na mwanamke akichoka huwezi mwambia chochote. Yeah. Anyway, unakuja lini sasa? Unajua watu. Oh.
Guys, snipe, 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 snipe.
Oh my God. Thank you.
Yes, thank you.
Thank you so much. My God bless you. Mungu akubariki akuzi. Kwanza leo ni Friday. Ni Friday kwanza. Mungu akubariki sana.
And Friday.
Weekend imeanza. So wewe unaenda lini Amerika lakini?
Kufanya nini Amerika?
Tena wewe unatakiwa uende Seattle.
Hey!
Haki ya Mungu wewe unafaa Sheri uende Seattle. Ukakutana na Steve Nice. Lakini Sheri nikuulize, sina ubaya. Ngoja nikae vizuri. Unajua before ngoja tuongee kitu. Ni kitu gani kurudisha kwa huyu jamaa? Na ukiangalia vituko vyote ambavyo anavifanya kwa hii app.
Mimi nimerudi lini?
Maana mnablokiana, mnablokiana. Na juzi nimepata na video moja ukilalamika. Eti inakuwaje rafiki yangu wa karibu ambaye anajua kabisa nilikuwa na date huyu mtu na inakuwa ghafla pia na ana date yeye, inakuwaje hapo? Mbona uliongea hivyo?
Mi shida yangu ilikuwa Steve Nice, ilikuwa beshte yangu. Lakini tulishatatua hilo shida.
Alikueleza?
Mm.
Ni biashara, iko biashara. Ako busy.
Nani ako biashara?
Rafiki yako ako biashara yule.
Ami sijui sasa, lakini tushatatua.
Si ndo nakwambia alikupigia kukuelewesha kwamba bwana sio serious, ni biashara, that's it.
Sasa itanihusu aje na mimi si date Steve Nice?
But before ilikuuma sababu hapo kulikuwa kuna cherop chini ya maji pale.
Nitafutie chai. Mimi ni mwerevu.
Na kutafutia maneno.
Wakati mimi nimekaa TikTok 4 years, mimi huwezi nichezea akili mimi.
Sasa unakuja unajua kwenye list tuko na wewe.
Yeah.
Unakuja lini?
Wapi? Kuja wapi?
Seattle.
Sikuja Seattle. Seattle nilishakuja. Natakia nini huko?
No, ulipokuja ulikuja South Africa, hata ukuja kunitembelea Zimbabwe.
Kufunguka.
Anyway, katika wanawake wengi wa hii app nikwambie tu ukweli, uko tofauti na wengine. Hiyo tu. Mimi ndo nimekwambia, imenitoka. Uko tofauti na wengine kwa sababu jamaa, hii app ina wanawake wengi, lakini madrama is too much. Wewe na Trisha mko tofauti sana. And muendelee kusonga mbele, Mungu awafungulie milango ya baraka siku zote. Drama zimekuwa too much left, right, center. Lakini nyinyi kuingia kwenye drama si rahisi. Na mkiingia huwa mnatoka haraka sana, yani Mungu azidi kuonekania.
Yeah.
Nyinyi yani tukizungumza mabrandi sasa, mimi kama mimi ambaye ninayajua mengi, niko kwenye mitandao over 15 years, naweza nikasema you are the one. Yani upo. Tukizungumza brand, watu wakisema brand, wewe ni mmoja wapo yani. Keep pushing.
Unajua tunafanya hivyo Bosskhan kwa nini? Ni juu hawa watu hawajui tuko na makazi outside TikTok. Na at the end of the day hizo ndo zinatulisha.
Tukipata hizo makazi tutarudi ushago. So when you don't have nothing to protect, utaongea ongea mingi huku, lakini when you know there's something worth keeping quiet for, you'll have to be quiet.
Wow. Na ina maana brandi zako nyingi ambazo ni za out of TikTok, si ndio? Sababu nyingi huwa uposti au haufanyi kama hao wengine wanaenda kwenye maduka, si wanafanya hivi, wanafanya vile, nashindwa kuelewa. So hiyo ni poa. Hiyo ni poa sana. Sababu
Kuna makazi, kuna contracts una sign, wanakwambia the moment you involve yourself in drama, si tushaacha kufanya kazi nayo.
Oh.
Yeah, kuna brands where like what they stand for, wakikuona ukifanya vitu zingine huku, they terminate your contract. Unafaa kunyamaza tu. Sometimes tuna mengi ya kusema Bosskhan, yani kifua linajaa, yani unasikia uchungu, unasikia kuongea, lakini unasema let me just be quiet.
Na unajisikiaje mara nyingi kuna muda drama inakufuataga na unajikuta unaingia na wewe ni
Zinanitafuta, zinanitafutanga.
Na kuna muda nakuona mpaka unaenda kujiexplain. So huwa mimi najiuliza yani how huwa unajisikiaje kwa wakati huo, yani inakuwaje kuwaje? Tukiendelea kupiga story kidogo. Guys, inakuja, ngoja tufocus kidogo. Ehe.
Sasa ukipatikana kwa chai, okay, kuna zile zenye lazima uaddress ndio iishe, lakini kuna zile ukinyamazia tu zitapita. Most zenye nimewekwa nikinyamazia zinapita tu. So I don't have to address them.
Boom, thank you. Thank you,
Triple guys, mnasikia tu story hata mnikiza.
Thank you so much. We nani prefer si prefer, nitakublock sasa hivi. Prefer. Toka hapa. Hamtaki kuona mtu ako live na relax kidogo napiga story. Mambo ni misaada, michango, misaada, michango. Tumechoka. Oh, wamesnipe. Mama.
Holy cow, thank you. Tisheni sana. Mimi hamtaniingiza kwa politics, mimi sitaki politics.
Kwani we sio two term au ni one term?
Nikome kabisa, sawa. Mimi ni Cheryl Gabriela mnavyonijua hivi.
Mtu yeyote mwenye akili timamu, mtu yeyote mwenye akili timamu ambao ni mzoefu wa mitandao hataki kuchagua side, kwa sababu huwezi jua ambao wanakufuatilia. Kuna wa two term na one term. Pale ambapo unapojiingiza kwenye politics moja kwa moja huo unagawanya mashabiki zako ambao wanakufuatilia, kwa sababu unakuwa umechukua side. Ni bora hiyo siri ukabaki nayo moyoni, lakini usionyeshe wewe ni wa two term au one term. Thank you, very important.
Exactly.
Guys, everyone roses, everyone roses, guys. Everyone roses. Ni
One heart guys, one hand heart.
One hundred. Thank you. So ndo hivyo. Nashangaga sana watu wengi ambao ni ma influencer itanaingia titi. Mimi ni two term, wewe ni one term. Si ubaki nayo mwenyewe, baki neutral. Sababu huwezi
Unaweza jua tu penye mahali position huko, lakini unaweza nyamaza.
Hey.
Triples guys, triples. Usitoe siri zako. Najua kucheza na Bosskhan.
Nikiblock mtu na kanda zangu kumi. Guys, triple, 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 triple. Triple guys, triple, triple, triple. Nitaongea ikiisha hii triple hii kwanza. Tuitumie vizuri.
Triples guys, triples. Play on triples.
Triple guys, triple, triple, triple.
They might snipe.
Button. Thank you so much. Triple. Triple guys, triple, triple, triple. Nabidi nivae miwani. Wewe usije ukamtukana Sheryl hapa, ngoja nikublock. Thank you. Bye. Triple guys, triple. Triple time three guys, time three. Triple, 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 triple. Baby girl. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Hey!
Mama mia. Mama mia sita. La haula wala quwata. Mungu awabariki nyinyi wote, awazidishie mlipotoa baraka.
Holy cow, thank you.
Opu. Tio. Ni Teo huyu. Teo, thank you pia na wewe. Asante sana. Wewe. Unaona eh? Sio unakuwa nini?
Sina, I'm clearing my throat.
Too much information guys. Guys ambao mnaniambia naitwa na mtu si tafadhalini sana nitakublock bure yani. Hawa watu ambao wameshinda live kutwa kuchwa. Mimi nimeingia live jioni hii hata sina dakika 10 niko kwa hii live. Ghafla unaitwa unaitwa unaitwa. Mimi nimekuwa nani bendera fata upepo. Mtu akinihitaji atanifuata kwangu. Na msiniingize kwenye michango. Msiniingize kwenye michango, nimechoka. Sio mi peke yangu, hata watu ambao wananisaidia, platform yangu pia imechoka, lazima wapumzike kidogo. Si kila kitu michango kwa hii platform. Pesa hawaziokote, wanafanya kazi kwa bidii. Sorry, sorry Sharon, niko na rant kidogo, unajua mambo ni mengi. Unajua kitu kidogo tu hapa ni michango. Unawachosha mpaka watu wako. Unajua mpaka wanakuwa wanakuogopa. Wakikuangalia tu sasa hii michango imeingia, hapana bwana. Hey, Lion. Amesnipe ya. We.
Holy cow!
We.
Yeah! Thank you.
Nani amesnipe?
Gosh! Thank you, Holy Cow. Appreciate it. Thank you.
Congratulations.
Simba!
Ah.
Thank you, Holy Cow. Ah, ulikuwa unasema nini Bosskhan?
Ah, naishiwa power. Naishiwa power, naishiwa jege, sina cha kufanya. Hii nao umenichapa vizuri, umesnipe kisomi.
Kisonko.
Umesnipe vizuri.
Thank you so much, Holy Cow.
Guys, any gift triple, any gift triple guys, any gift triple. Nina habari nyingi za kuongelea leo. Nyingi Triple.
Triple guys. Aso ni kuacha after hii uongee na watu wako.
Yeah, after this one, yeah, this is the last one. Triple guys, triple, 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 triple guys. Triple, triple. Any gift triple guys, any gift triple.
Rollins! Thank you.
Any gift triple.
Rollins, ukianza sasa hiyo unamalizia kwa gallery, sawa?
Asanteni sana. Unajua huyu Mungu ni basi nitaka kuongea kitu lakini kitaonekana vibaya.
Aongea tu.
Lakini nitaongea kwa Kihindi, labda wewe ndo utanielewa.
Yeah.
Lakini hii triple sitoke kwanza ndo niongee kitu kwa sababu kuna
By the way, triples guys, triples, triples, triples. Triples.
Triple, triple. Sio kwa ubaya lakini nitaongea nitoke bwana.
What holy cow. That was big.
Kuja nikublock. Kuja, nenda nikupeleke. Unasema tuende kwa nini?
Oh, Sheba, wait for the times 3. Thank you.
100 guys, 100, 100. 100 tumalize guys.
Sheba.
Fungueni speed, hii ndio ya mwisho guys. Hii ni lala salama.
Open the speed guys. Roses, roses, donuts.
Hii ni lala salama guys. 100 guys.
Let's go, let's go, let's go. Roses, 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 roses.
100 guys. Tumaliza. 200.
Hii ni kama inataka 30 roses. 30 roses guys.
Guys, hii ni ya mwisho, ni ya mwisho tunafunga, tuna focus.
30 roses, 30 roses, 30 roses, 30 roses.
Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo guys. 100 please.
30 roses, 30 roses, let's go.
Mbona ikubali? Hii ni ya mwisho guys, ni ya mwisho inaitwa Lala salama guys, lala salama. Hii ni ya mwisho tukiendaga. Triple guys, any gift triple, any gift triple guys.
Kanyaga Bosskhan.
Ya mwisho guys, any gift triple guys. Any
Step on Bosskhan. Step on.
Him.
Triple guys, triple, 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 triple. Kanyaga mtu, kanyaga mtu, kanyaga mtu, kanyaga mtu.
They are mad.
Brufen, ngoja niwe Brufen kidogo. Bismillah.
Sasa hivi watatuma universe. Ngoja uone.
Triple guys, triple, triple.
Triple guys, triple.
Thank you, Anita. Thank you so much. My God. Ah, wame snipe. Twende nalo guys, twende, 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 twende. Bado wako mbele guys.
Rollins, thank you.
Wame snipe. Triple guys, triple. Triple, triple guys, triple.
Thank you, Rollins.
Hapo sasa. Thank you. Thank you so much. My God bless you. Hey. Guys, hii ni ya mwisho hii.
Yeah, the last one, guys.
Yeah, ni ya mwisho, ni ya mwisho tafadhali. We. Nataka kurant.
Gloves. Nani ako na glove? Rollins, do you have a glove? Holy cow. Glove?
Hivi Jason, hata kutuma handout huwezi. Una kazi ya kuingia na kutoka. Tuma handout uonekane.
Ah, guys, tap on the glove. Oh, Flowzy, thank you. Tap on the glove, guys. Tap on the glove and send a gift.
Tena.
Tap on the glove and send a gift.
Ha?
Ah?
Gloves. Hiyo gloves ni ya nini?
Tunataka kujaribu kupiga.
Umpige nani?
Guys, tap on the glove and send a gift.
Ah, wapi? Nimefinya makende.
Oh, guys, come on.
Thank you. Watu wa Shiki tokeni hapa, niko busy.
Nini mbaya na Shiki?
Hapo ndo nitaka kuzungumzia. Shiki guys, acha kuandika help us. Sina misaada. Mambo yakifanyika kwa platform zingine yamalizike huko huko, msinishirikishe. Anyway, Shiki alikuwa unamjua, si unamjua?
Yeah.
Hapa karibuni nasikia alipata bonge moja la ajali akapasuka miguu. Baada ya hapo, baada ya kukatika, sio ni kukatika miguu, kilichofanyika ni kitu gani? Akapelekwa hospitali akapata matibabu, lakini matibabu hayajaenda poa. So nafikiri labda ndo wanahitaji msaada, labda kuendelea kumsaidia yani.
Oh, okay.
Thank you. Bye. So kuna mtu, kuna comment inaniambia BK, acha usiongee kitu, najua unataka kuongea kitu gani, usikiongee.
Amekwambia hivyo?
Eh, labda naweza nikachoma.
Sasa
Ni kwa sababu sasa wewe Sheri, ulikuwa na mume wako unaishi vizuri na watoto. Subiri, Si utulie, kwani ulizana mti?
Mume wangu?
Tulia, tulia nikupange.
Mimi Oh, unasema huyu. Haya, sawa, endelea basi.
Choma. Unaona sasa ulitakiwa uitikie. Tuende na flow then nikuelekeze.
Yeah.
Sina ubaya kuongea haya. Una mume wako Cheryl, unaishi vizuri, una watoto, una familia. Lakini mwisho wa siku unajua kabisa maandishi kwa Biblia na Qur'ani yameandika. Kuna mambo ya trend yanaendelea hapa kwa mtandao ya wa mlambezi wa mnyonyezi, unaelewa? Then pia na yeye akajikuta amejiingiza huko na sikuwahi kumjua na hizo mambo ako nazo. Hajakata huko mwezi mmoja hata miezi miwili ndo akapata mtihani kama huu. Si ni kama alimmock God somehow. Tunaomba Mungu amfanyie wepesi aweze kupona kwa haraka sana. Wewe usiongee Sheri, niachie hiyo kitu. But lazima tuambizane reality. Guys, hii ni dunia. Hal jazau il ihsani illa al ihsan. Manake siku zote malipo ya wema ni wema na malipo ya ubaya ni ubaya. Naye mwenyewe alifungua live akasema hakuna Mungu. Hapo katikati watu walivyoanza kumwambia ukweli. Anyway, nikipata nguvu nitamsaidia, lakini Mungu anatupa mitihani kulingana na matendo yetu. Anyway, sijaji mtu, nimeongea maoni yangu, nimeongea ikanitoka. Sherin, kwa heri.
Haya, tutaonana baadaye.
Yeah, wewe usiongee usije kuwekelea, wakinipiga mawe wanipige mimi. We hukuwepo haikuhusu. Yeah. By the way nitakutafuta.
Okay, sawa.
Okay. Bye.
Bye bye.
Bye. Jamani, watu 5,000 na 6,000. Kuna nini? Clinton, we don't speak English, we speak Swahili. So if we are mad, like if I feel sad, so I can speak English. But now, allow me to speak Swahili because I feel so lovely, very important, very nyegezali, emotionally, physically, mentally. Ah, hapo napo nimezidisha jamani, haya mambo ni mazito, mtakoma wenyewe. Hii TikTok ina maneno. Najaribu namna kupandisha hii kitu. Mnacheka nini sasa? Why you laughing? Mungu anawaona. Ah, natafuta namna ya kunani hivi. Yes, hivi ndio niko nataka. Unacheka nini? Nacheka nyege zinanitoka. Nikicheka nyege zinanitoka. Yeah, si lazima ninyonge. Yeah. Tuko hapa tunacheka wote, wewe mwenyewe unajichekesha afu unaniuliza unacheka kitu gani? Wewe una akili kweli? Habari zenu guys, habari za kushinda, habari za tangu jana. Hopefully mko poa sana na Mungu anazidi kuwalinda. Asanteni sana kwa watu 6,000 mko hapa. Tap tap the screen and share the live kama inawezekana. Thank you, thank you, very important. Makofi kwenu. Let me zoom myself. Mbona kichwa kinakuwa kikubwa? Nimejizoom lakini msijali. Nimejizoom ili nisogelee kamera. Ngoja ni focus. Hey, meza sina mambo mengi leo. Haya. Kama hujanifollow, make sure umenifollow akaunti zote mbili tafadhali. Make sure umenifollow kwa akaunti hii na akaunti hii zote mbili. Make sure you follow those account. Thank you, very important. Follow, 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 follow. Opu. My God bless you. Guys, follow, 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 follow. Follow akaunti zote mbili tafadhali. Anyway, kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Wengi wamenitambua kama Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Kipruto Onsare. Ukiongeza zaidi niite Dr. Khan au Mr. ICU. Yote hayo ni majina yangu. Makofi kwangu tafadhali. Kwa taarifa zilizonifikia kwa muda huu, too much information. Hii ni akaunti gani? Okay. Taarifa ambazo nimepata sina uhakika nazo, hizi sina uhakika nazo, lakini nimeshtuka, nimetumiwa hapa eti anapenda kuna Samiri. Kama ni ukweli sijathibitisha, nikikwambia kitu sina uhakika nacho utanielewa, but taarifa niko nazo hapa, eti anapenda kuna Samiri. Mtu wa karibu tu ndo amenitumia akanambia, BK wako pamoja. Nimeishiwa na nyinyi mnieleze hizi habari vipi? Hizi habari vipi? Mbona mimi nachanganikiwa? Eti ni ukweli eh? Walai nimepewa hapa jioni hii nikiwa hapa nacheza na Shelly ndo nimerushiwa hapa, na sijarushiwa na mtu mmoja wala ni watu zaidi ya watatu, tena nawajua, wanaambia eti wako wote. Ni ukweli au ni uongo?
Eti SBK, eh? No way. True. Ngoja. Hey, Mungu, hii dunia. Niliwaambia juzi ya mambo kuingilia mambo ya mapenzi, mambo ya mapenzi ya wenyewe mtakoma, mtaki kusikia. Nilishawaambia sana, sasa hapa nilie au nicheke? Nilishawaambia lakini hamsikii. Are you serious guys? Niliwaambia nini juzi na manani yenu? Ngoja, taarifa nyingine imenifikia. Hey, wait, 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 wait. Ngoja. Tulia kidogo na mute. Habari imenifikia. Tulia kidogo, tulia, tulia. Weka mawe, weka mawe, ni mwecheche, ni mwecheche, weka mawe, weka mawe, durus, durus, weka, vuta, weka, vuta, duru. Ni mbaya, ni mbaya. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Yeah. Too much information. Oh my goodness. Weka mawe jirani, popote ulipo. Taarifa za kuaminika. Nilikuwa napokea simu kutoka polisi. Kwanza nasikia kuna TikTokers anakamatwa leo usiku. Ehe, hatujajua ni nani anakamatwa. Anyway, walikuwa wakipigana vita wenyewe kwa wenyewe, acha waweka ndani. Narudi kwa Hana kwanza. Zakayo amekamatwa guys, kama mnavyojua yuko ndani. Culture bado anatafutwa. Kuna mahali wameenda kumtafuta ndani ya nyumba fulani hivi karibuni, wamemkosa, lakini bado anatafuta kwa sababu ni mjinga, ameamua kuwasha simu akaingia kwa live ya Chicha. So wanajaribu kutafuta location na ni wapi alipojificha. Mwaka huu mtalipa pesa za wamama ambazo mnakula for free. Mtalipa pesa ambazo mnakula for free. Na kitu kingine ambacho kinaendelea, kuna watu wengi ambao wamejitokeza na kuja huku ambapo mnapopataka, na wajua sana wadaku na waambia mmejazana hapa, nisubirini na kuja, lazima nikupeleke na mtaratara, usinifundishe kazi yangu.
Right. So
watu wengi wamejitokeza na kudai kwamba kwa nini alikosea wapi?
that just
Sheria inasema kwamba unapopokea kiasi cha pesa kwa msichana mdogo si size yako, pesa zaidi ya 500,000 milioni kwenda mbele, anafanya kazi gani na hiyo pesa ameipata wapi?
Kwa sababu huwezi jua hiyo pesa ameiba kwa nani. Nimeona Chicha na wengine ambao wanauliza eti kosa la huyu demu liko wapi? Hapa la nani, la Culture liko wapi? Culture alikula pesa na ni pesa ya shule, ye akishirikiana na Zakayo. Zakayo yuko ndani na wenzake, marafiki zake wawili. Imagine marafiki walikula kwa hiyo pesa, wao wako ndani. Zakayo yuko ndani. Culture alitakiwa kamatwa usiku huu. Makosa makubwa alifanya ni kuingia kwa live, kuwasha system ikampata. So nafikiri mpaka sasa hivi atakuwa ameshakamatwa. Arrested already. Aya, unaona sasa yuko ndani. Baada ya kugundua Samiri yuko Kenya, wadaku tunaona kwenye system hauko Kenya, umetoroka. Hannah Benta uko wapi? Ngoja. Mimi chai hazinipita hivi hivi. Ukakudanganya nani? Subutu. Ngoja. Hawa kwa Israeli. Udaku haitaki uzembe alabi. Udaku haitaki uzembe. Unafikiri udaku inataka uzembe? Inatakiwa uchangamke. Huo umejipanga kimentally, physically, yani lazima udaku itafutwe. Udaku wa hiji hiji unatakiwa ichukulie nafasi. Lazima nitapata majibu, mimi sipumziki.
Hello.
Habari yako? Nakuuliza yuko ni, ngoja ki unanisikia? Uko sawa?
Nasikia.
Sasa
Hello? Hey.
Hapa sasa kuna umbea na udaku tunautafuta.
Sawa.
Kuna dada yetu anaitwa Hannah Benta.
Hannah Benta?
Nisikilize kwa umakini, usiwe na haraka.
Sawa.
Niangalizie kwenye vipimo vyako vya kuona mbali. Yuko Kenya, yuko Ulaya kwa sasa ametoroka au yuko wapi?
Ndio.
Wewe unaonaje?
Yaani unani kakimbilia Kenya, Ulaya hawezi.
Hebu angalia vizuri, ngoja nitoe nini kidogo. Unajua mambo ni mengi. Alikuwa Kenya lakini ghafla bin vu bwanake ametoka Amerika ameingia Kenya, ati mimi naangalia kwenye system simuoni. Sasa watoto wako pamoja hawako pamoja? Kumbe inasemekana kwamba mwanaume ndio yuko Kenya, mwanamke hayuko Kenya kwenye system. So wewe unaonaje?
Kimoja, kwa sababu yule ni mtu wa kurukaruka, anaweza hata Ulaya ashindwi, kwa sababu si unajua pesa wanazo na mume wake anaweza kurukaruka. Kama Kenya, mume wake kama yuko Kenya, yeye hayupo. Kwani kafanya so?
Hajafanya susi. Waambia na wadaku tulitaka tujue kwamba atakuwepo Kenya. Yani unajua hapa katikati alidhalilishwa sana.
Okay.
Huyo mwanaume wake alimdhalilisha sana. So tukasema hapa hatutaki wakutane tena kwa sababu hatutaki wakutane kiujumla.
Ndio.
Sasa mwanaume ameingia Kenya, tunatafuta mwanamke hatumpati. Unaelewa? Guys, muniambie. Nimepata ehe. Hannah Benta popote ulipo tayari DCI wametueleza uko wapi.
Asante sana, asante sana. Nifunguke nisiwafungukie? Unajua tu nifunguke au nisifunguke? Nifunguke nisifunguke? Mbona amekata simu shangazi huyu? Funguka. Haya, nimtumie message huyu, anaitwa Beatrice. Sasa Hana Benta yuko Asia, namba yake inanionyesha ako Asia guys. Hana Benta yuko Asia, South Asia. Hana Benta, mbona umetutoroka? Ako Asia guys, sio Zanzibar. Namba yake kwenye system hapa inanionyesha ako guys, udaku lazima tutafute. Ako Asia guys. Yes. Ako Asia, South Asia. Yeah. Hapana, sio VPN. Sio VPN guys. Hapana. Siwezi kuambia resources za mimi kutazama na jicho la mbali, lakini huyu ako Asia, sio VPN. Sio VPN. Nimesema sio VPN. Mimi ndo nishasema tutoke kwa hiyo habari, na kama ni hivyo basi congratulations to her because tungesikitika sana au tungeumia zaidi angelikuwa amepatana na nani? Na dada Samir. So kwenye hili naomba nimpigie makofi kama kweli, sababu kwenye system inanionyesha hapa ako South Asia. Makofi kwake. Na ako South, makofi kwake. Yeah. Yes. Ngoja. Review, ni review tena, ngoja. Hizi kazi tumezisomea bwana, msituletee mambo. Ngoja. Kazi za kufuatilia maisha ya watu, tuachie sisi. Officially the Republic of, ngoja, official the Republic of Maldives. Malnini, hii ni Malnini hii. Ndo naona hapa kwenye system. Si hii hapa. Inaniletea. Hii hapa. Unajua hizi kazi zinahitaji yake. Hii hapa. Hiyo ambayo mnaandika hapo. Yes, ndio inanionyesha, ndio location ambayo inanionyesha. Ndio location ambayo inanipa. Yes. Maldives, Maldives. Hiyo ni Asia kumbe. Ndio naona hapa. Hana Benta, congratulations, congratulations wherever you are, you did well. Kwenye hili hapa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Thank you very wako wote. Hapana. Hapana, hapana. Wait. Ngoja niangalie dada Samiri. Eh? Stunning semi Zanzibar? Hapana, hii ni 24 hours ago. Kwani walikuwa Tanzania? Ehe.
Hapana. Schedule ya dada Samiri ipo hivi. Aliingia Tanzania, ameingia Kenya na kwa sasa safari yake inayofuata anaelekea Dubai. Hao kuna mchezo unaendelea hapa. Mbona Samiri anaelekea Dubai? He? Alikuwa Tanzania akatoka, ameingia jana Kenya na safari yake usiku huu wa leo au kesho asubuhi anatakiwa kwenda Dubai. Atakuwa Dubai. Sasa mbona yeye atakuwa Dubai? Na huyu mwingine tumesoma kwenye system imetuonyesha yuko wapi? Haya mambo ni mazito hapa. Hao wanataka kukutana juu kwa juu. Unajua lazima we have to think out of the box kidogo. Hao wanataka kutucheza. Wanataka kutucheza nini? Makofi yote niliyopiga nikimwambia congratulations hata sielewi. Kwani kuna umbali kiasi gani between hapo Dubai na hapo ambapo nilipopaona tulipoangalia kwenye system, kuna umbali kiasi gani? Sio mbali. Ha. Tulia. Mumesema nani? Ni mbali. Kama ni mbali basi sioni kama watakutana. I don't know. I don't know. I don't know. Ngoja niangalie. Sijui kama tanani, I don't know. Ndo nasubiri ina load, subiri tuangalie Steve. Mumesema Steve Nice. Ile namba yake iko wapi? Unajua washenzi wote wajui kama namba zao na kwa niko nazo na waangaliaga tu. Ngoja. Eh? Eh? Ah. Yo. Hapana guys. Ngoja ni zoom. Hapa panaitwaje? Space Needle Belltown Madonna Street ni wapi? Ngoja. Madonna Street. Ngoja. Guys. Hakisha itakuja kutumaliza. Utakuwa itaki uzembe. Hiyo ni nafikiri ni wapi? Ni Seto. Ngoja. Seattle City of Washington State. Ngoja. Ngoja. Ngoja ni zoom. Ala. But amezima simu. Watakuwa wote hawa. Steve Nice anawezekana kawa na nani na Benta. Kwa sababu inaonyesha 4 hours ago.
Amezima simu 4 hours ago. Amezima simu masaa 4 yaliyopita. Usiniulize masuala ya Gilo. Ya Gilo yananihusu kitu gani? Ni focus na mambo yangu mengine. Hayo ndo alikuwa ananihusu. So inawezekana kwa namna ninavyoona, sababu Steve Nice inaonekana amezima simu 4 hours ago, masaa 4 yaliyopita. So baada ya hapo hapa haumpati popote pale. So yawezekana wakawa wote na Hannah Benta. But ni sawa tu kwa upande wangu mimi ni sawa kama ni ukweli au ni yes, tusubiri. Ndio maana Peshi ako peke yake. Ndio maana Peshi iko peke yake. Hamoni Peshi amerudi kwa hoteli yako peke yake. Ah, he, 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 he. Na hiyo tisi. Yo, yo, Peshi ndio maana Peshi iko peke yake. So Steve Nice ako kwa ndege akielekea huko labda ambapo anaye yupo. So ni vizuri, kikubwa zaidi hatukutaka Hannah Benta akutane na Samiri. Thank you, very important. Yes. Tulishapata majibu already. Kwani nyinyi mko wapi? Hayo ndo majibu already tushapata. Udaku haitaki uzembe na inahitaji maarifa. Thank you, very important. Makofi. Hawezi kuwa hana hawezi labda tu, unaniuliza mtoto. Sasa mimi mtoto ananihusu kweli? Hawezi kuacha mtoto wake, that's what I think. Sijui tu. Sina uhakika lakini hawezi muacha. But kwenye system inaonyesha ako hiyo sehemu ambapo nimepasahau hapo. Na Steve Nice inaonyeshana masaa 4 yaliyopita alishazima simu, hayupo. So ana maana Steve naye ameenda, atakuwa ameenda kukutana huko. Na huku pembeni ukichunguza Pesh Peshule, Madam Kipara Kipara Bigidadi naye hayuko kwa Steve Nice, amehamia hotelini. So Steve Nice amesafiri pia. Ako Asia. Tumeshapata majibu guys. Hiyo. So, mnaamuaje? Tumpige makofi amefanya vizuri au tuzomee? Tumpigie makofi amefanya vizuri au tuzomee? Makofi. She did well. She did well, yeah. No, as long as mimi kwani tunampatia makofi? Tunampa guys, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ikiwa yeye mwenyewe ameamua kutoka kwa peace of her mind, ni kwa sababu labda ameanza kufunguka kiakili, ameanza kuona wapi alipokosea, so anaamua kukwepa matatizo kuliko matatizo kumkuta alipo. Hiyo ni good move guy, ni njia nzuri ya kutoroka matatizo ya. Insisi zangu hazijai kunidanganya, so niko tu sawa. Yeah, Hannah Benta yuko Kenya, yuko hiyo South Asia huko. Na Steve Nice masaa 4 yaliyopita ameonekana amezima simu, so it means ako kwenye njia anaenda huko, wako pamoja hawa. Sasa nachojiuliza, Samiri naye atakuwa naye muda wote atakuwa Dubai. So tusubiri atakayotokea, yani tusubiri tu, naomba kufocus. Yeah. But Hannah Benta alipo hayuko peke yake. Hannah Benta alipo kuna hizi ni star tatu. Kuna star tatu. Maana yake ni alipo hayuko peke yake, ni watu watatu. Waambia na wadaku, alipo kuna star tatu. Yani star tatu maana yake inakuonyesha ni watu watatu. Sasa sijaelewa. Labda ni yeye, tuseme na mtoto, labda na mtu mwingine, hatujui sasa huyo ni nani. Kuna star tatu ziko hapa zinaonekana. Tutawafuatilia, kazi yetu ni kufuatilia maisha yenu. Thank you, very important.
Anyway, naomba tufocus na mambo mengine huko tumeshatoka already. Tufocus. Guys, tufocus tafadhali. House girl. Ah. Eh? Ah. Mnasemaje? Mbona unaandika Omondi amefanya nini? Wewe unaandika Omondi, what is this? Nini inaendelea? Kichwa basi amedu. Mbona siwaelewi? Mnaandika majina ya watu. Tangu lini kwa platform yangu kazi yenu ni kuandika majina ya watu hapa? Idiota. So kazi yako ni kuandika majina ya watu. So andika hata majina ya mjomba wako alokufa 1997. Zakayo ameshikwa already. Na huyu aitwaye Culture nafikiri ameshashikwa. Alikuwa ashikwa usiku huu, tumeshamaliza. Tumeshajua na Anabenta yuko wapi mpaka sasa hivi. Na Steve Nice tumejua wako pamoja au labda anaelekea kuwepo huko kwa sababu kwenye system tunaona hivyo. Tukagundua kwamba Pesh naye yuko peke yake. Kwa sasa amejificha. Na kitu kingine ambacho tunataka tuzungumzie ni kitu gani hapa? Nakuja direct. Anyway, tu focus tutoke huko. Omondi naye alinunuliwa gari juzi ni jana na Best TV. Best TV alimnunulia gari na baadaye wakakubaliana na ule spirit kwamba hawatopigana tena na ile kesi wameenda kuifuta, na ilikuwa amenunuliwa tiketi ya kumpeleka Mombasa. Sasa sijajua ameshafika Mombasa au hajafika. Ilikuwa hawajoin huko Mombasa. But huko akisha join huko nasubiri vita itakuja kwa sababu Peter Kioi pia yuko huko. So tusubiri mambo yatakuwa ni mengi. Huyu naye bwana mara ameshikwa mara hajashikwa. Wewe unanipa taarifa za hebu ngoja niangalie. Mimi sipendage ujinga. Ukiwa hujajiamini usi unaniandikia vitu ambavyo vijana ni. Na hii ok. Culture ndo hajashikwa, Zaka ndo ameshikwa. Sasa taarifa zinazoaminika ni kwamba hapa karibuni kuna harusi inakuja. Guys, sipeni mwandike majina ya watu. Hii system gani ambayo mmeanza kuleta kwa platform? Ni system gani mmeanza kuleta kwa platform ya majina ya watu? Tabia hiyo siitaki, siipendi. Andika ukimaliza utaacha. Sipendi yani mimi uzi kuni control. Usilete ujinga. Tangu lini mambo ya kuandika majina ya watu kwa platform? Kula block, kuja ni kublock. Kuja hapa. Sura kaa sufuria za Mkamba huko huko. Unaandika Mkamba hapa, Mkamba ni nani? Kula block, mwingine ndo huyu. Kuja hapa. Thank you. Nitakupa visa ya Shakahola moja kwa moja. Tangu lini ukaanza kuandika majina ya watu hapa? Anyway, hebu ni focus kidogo bwana. Mnanipelekesha spidi, sitaki hizo mambo zenu. Sitaki mambo zenu. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Baada ya muda uliopita, ghafla binvu, mambo mengi yaibuka, mambo mengi yafunguka pale ambapo tuliposikia kwamba kuna harusi ambayo itatokea ya mwanaume huyo aitwaye Mkamba akiwa na demu moja. Guys, ndugu wa mwanamke huyo wajitokeza na kuongea mazito ambayo yanasikitisha, mambo ambayo yanatikisa dunia, mambo ambayo tumestaajabu zaidi, tukagundua kwamba Hii harusi ni harusi kweli ambayo inakuja au ni mchezo wa namna ya sisi kutuibia pesa? Ni ukweli Mkamba mumeweza kumchangia, amepata sehemu ya kuishi, mumemfanya akaacha kazi yake aliyokuwa anafanya zamani, na kwa sasa mumemtoa huko, mumeenda kumpangia nyumba, kumnunulia TV na vitu vingine. Sasa basi, na mtajua namna watakavyoishi, kwa sababu nyinyi ma TikTokers ndio mnafanya watu wanashindwa kufanya kazi, na baadaye mnawaambia kwamba eti wakatafute kazi. Narudia kidogo kabla ya kuendelea. Ma TikTokers mko hapa, mnakuja kumwambia Mkamba akatafute kazi, na nyinyi ndio mmemfanya mkamfukuzisha kazi yake ya zamani, mmeamua kumpangia nyumba, mkampatia TV na kila kitu, na baadaye akiendelea kuwaomba, tafadhalini, hakuna kulalamika, mu make sure mnawapa maisha mazuri. Kama ako kazi it is okay, lakini kwa maisha ambayo mnamuonyesha, hata hiyo kazi ataacha. Hata hiyo kazi kwa maisha ambayo mnamuonyesha, hata kazi ataacha. Sasa sister in law amejitokeza na kuongea mambo mazito ambayo najaribu kujua huyu sister in law ametokea wapi, imekuwaje kuwaje, na kweli nimeenda kumkagua nikagundua kweli hawa ni ndugu. Ni ndugu na huyo demu ambaye anajidhalilisha kwa Mkamba. So mambo ni mengi, masaa ni machache, aidha tusikilize kunavyoenda.
Mko habari zenu?
Tuko poa. We ukoje?
Oh, mi niko poa sana. Yeah.
We unaitwa nani? Mnajuanaje na bibi ya Mkamba?
Mi naitwa Glory. But najiita Mlami Mesoteka on my social media. Yeah, na bibi ya Mkamba. Okay, si bibi per se, my sis, she's my sister, like ni sisi tu wawili. Yeah.
So wewe ni ule mwenye watoto wako ni wawili, right?
Eh, mimi ndo huyo.
So wewe na yeye nani mkubwa?
Mimi ndo first born, alafu yeye ndo wa mwisho.
Okay. Tuambie, umesema they are lying. Hebu tuambie about the lie.
Okay, jana wameshinda kwa live wakiambia watu ati alifukuzwa kwao.
Yeah.
Which is okay, it's like half the truth to it.
Tuambie.
So this girl, if I have to get there, I have to start from kitambo, like before this whole drama thing.
We have your time.
Okay.
Huyu msichana alikuwa Gulf 2 years, okay?
Two ama three?
Alikuwa Gulf 2 years from 2023 November, November, yeah. Akarudi last year December tarehe 3. So she has been in Kenya for 4 months. Okay. Halafu akakuja nyumbani akarelax. Nikamtumia messages, okay, initially mimi na yeye hatukuwa tunaongea, but we started talking vile alikuwa karibu kurudi na ni mimi ndo nilimcontact, nikamuuliza, ukirudi nyumbani, what is the plan? Unaona?
Funguka.
Okay.
Akaniambia nikirudi nyumbani ninataka kwenda home nipumzike kidogo, alafu nirudi nifanye kazi.
Ndio.
So yeye venye alienda nyumbani, alienda akapumzika, and then suddenly she does not want to work.
Okay.
And then this whole story ya Mkamba ikatokea, and sasa mimi ndio nina support hiyo familia, na huku Gulf we are not getting that a lot of money.
So pia wewe uko Gulf?
He?
Eh, mimi niko Gulf, place inaitwa Oman, and this is my third year here.
He?
Oh, sasa kind of you mlienda wote Gulf at the same time because yeye pia alikuwa Gulf.
Mimi ndo nilitangulia nikakuja 2023 November, alafu yeye akakuja December.
Mambo mama. Ehe.
Alright. Achibridge kwa mic. Achibridge kwa mic.
Okay, can you kindly mute?
Yetu.
Good morning, everyone. How is everyone?
Morning.
He?
Okay, so Mlami, you were saying something. Continue first telling us the story, and then maybe we'll come back to ask and any questions. Thank you so much, Smart.
Okay, I'm saying my sister is lying to Kenyans.
Kivipi?
And she is using us to gain sympathy. And she's playing victim.
Play victim tena. Husi ni wivu. Hao wamegundua.
Can I continue?
Yeah, go ahead.
Yeah, she's playing victim because she was not chased at home. She was given an option. Help support the family or move out and support yourself.
Ala, mlimfukuza sasa.
She chose to move out and then come here and start saying alifukuzwa. I sent her a message kindly explaining the whole situation, and you know she's making it all about eti alifukuzwa sababu walikulana live na Mkamba. Yes, Fatuma?
Kwani analia?
Okay.
Wewe sister, tayari unatuambia kwamba nyumbani kwenu mlimwambia, guys, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kabla huyu mwanamke wa Mkamba hajafanya vituko vya kukulana au kutombana live live live, huyu sister yake alikuwa wapi? Kwa nini baada ya vituko hivi na watu kuanza kuwachangia hiyo familia, japo wana ushenzi na sio vizuri, si support ushenzi ambao wanaufanya, lakini kwa nini anajitokeza leo? Na yeye mwenyewe ndo anatueleza kwamba eti walimwambia asapoti familia au ajisapoti mwenyewe. Akufukuzai akwambii toka, akaamua kujisapoti mwenyewe. Na kujisapoti mwenyewe ni kutombana live na kupata msaada kwa watu ambao wanapenda ujinga wao. Sasa wewe umetokea wapi kutueleza? Mbona mimi sielezi mambo?
Okay.
Hey.
Okay. So she's making it look like it's all about the Mkamba. Hakuna hata mtu mwenye alimuuliza hiyo story ya Mkamba. Now when mom tried to ask her, alisema she's an adult and she's capable of making her own decisions. Na wakati mimi nilimuuliza that story, she told me they are creating content and very soon tutaanza hata kumuona kwa show ya Oga Obinna. I have the screenshots. I have the whole conversations I've been having with her, even my mother talking. I have them.
Ubaya
If she pushes me so hard, I'm going to put it out here because she's making
Guys, wanachokifanya Mkamba na huyo demu sio kizuri. But huyu sister kuingilia inaonekana kuna wivu. Kama kweli dada yako amekuja, msema kweli mpenzi wa Mungu guys, akakwambia kwamba atafanya chochote kitu ajikute kwa Obinna, auze kinembe, agongeshe kwa ukuta, afanye lolote as long as yeye itamfikisha kwenye progress zake. Issue ni gani hapa? Tatizo ni nini? Ama kweli adui ya mwana, yani, nakwambia si adui ya mwanamke, ni mambo ya kusema damu ni nzito kuliko maji, ni mambo ya kizamani. Siku hizi anayekumaliza anayekuja kumaliza kwa ground ni ndugu yako wa damu.
Us look like the villains while she's playing a victim to gain sympathy. If she wants to chase clout, she can do it. Anaweza ingia live na Mkamba wake and do whatever she wants, but she can leave us out of it. We have gone through so much sababu yake, natukanwa kila siku hapa kwa hii mtandao because of her.
Okay, Mlami, I have one.
She has taken away our dignity. She has taken away our reputation, and now she's come.
All right. Achibridge kwa mic.
Dignity tena? Our dignity. Kwani tulikuwa tunakujua? Jamani, haki dunia na vituko. Dignity, dignity where? Tulomjua ni sister yako. Wewe hatukujui ndio tumekusikia leo. Dignity imetoka wapi? Ai, maneno too much.
Yesterday or the day before, at least
She has blocked me. She has blocked me on WhatsApp. She has blocked me on TikTok.
Au labda na huyu naye anataka kujulikana kupitia sister yake. Maybe anataka ndo tumjue sasa au anyway, mimi nisikilize tu.
And why would I look for her?
So right now as you're speaking, you cannot reach her or she cannot reach you?
Nataka tumjue kupitia
Yeah, I am blocked. Mimi sijamblock. She can reach me if she wants to, but Ameniblock.
She don't need you.
Karambeleta, haujakuwa hapa akisema whatever has happened ama ni kukuwa ignorant, unataka kukuwa ignorant?
Sorry?
Not you, naongea na mtu comment section.
Oh.
So as a family, what do you want exactly? Kwa sababu unajua you can come here tukusikize and you say everything, but later on bado utapata akiongea kwa TikTok. As a family, what do you want?
Sasa mimi nimekuja hapa kuambia Wakenya hivi.
Wa Kenya.
Christine akikuja kwenu and try to use us for sympathy and you want to give her money, please do it, but isikuwe ati it's because familia yake inamfinyilia. No. Isikuwe ati anatumia mamangu ni mgonjwa, nilifukuzwa nyumbani, sijui kuna mashida kwetu. You know, it gets to a point you don't come from a poor background. You are the poor background. She's 25 years old. Mbona asirudi Gulf? Why can't she look for a job?
Inakuhusu.
Sisi hatutaki kuingizwa kwa drama zake na Mkamba. Na kama anakuja kusema anything kutuhusu, let her give correct accounts of what happened. It's that simple.
So in short, nyinyi kama familia you don't want to be involved
Si amewa block.
in her and Mkamba's issue.
Listen. Listen. You know, right now, this story iko hivi. There's one person here looking for clout, content, and sympathy, right?
Yeah.
On this other end, there's a family involved. Tunaweza sema collateral damage. And if I come here all the time and answer to everything she says without clarifying and giving the bigger picture, we are going to be a family exposing each other for content and one person benefit. Mimi sisemi we have money, we don't have shit. But I'm not here to look for anyone. So Mr. Sitaki pesa yenu, please. Because those things are coming in my inbox.
Don't cry. I want you to be calm. Ebu breathe in, breathe out. Yesterday,
We, kumbe mambo ni mazito hivi.
Here to clarify the issue ya what my sister is doing. Nikikuja hapa nianze kuambia something and something and something happened to our family and this, hiyo sasa ndo itakuwa content ya familia. I'm not doing that. I am just sticking to my sister and I at this moment.
No, I'm saying you come, I'm not saying that. No, I'm not saying you come here.
That is what I'm trying to explain to you.
I say You call family mkutano.
But sometimes chizi, guys, lazima tutafakari tuangalie pande zote mbili. Chizi anachekesha akiwa sio ndugu yako. Narudia tena, ukitazama kwa engo nyingine katika haya maisha ya dunia, chizi atakuchekesha ikiwa sio ndugu yako, lakini akiwa ni ndugu yako uwezi ukachekelea. So sometimes I can feel this woman nini, the way anavyofeel kuona ndugu yake anafanya mapenzi live, which is kwenye mambo yao na sura yao iko pale, kuna majirani wanaangalia sema huyu si mtoto wa fulani, mbona anafanya hivi? So inakuwa ni aibu ya familia sometimes. So we have to think out of the box. Yeah.
Huko family mkutano muongee huko msolve.
Sasa tunakutana tuongee, mimi mwenyewe siko Kenya. Mimi mwenyewe siko Kenya.
Si utapigiwa simu video call.
Ameniblock. Na nani? We don't have that family yenye unasema it's me and my mother and her, and she has decided to use us for content.
Nimeweza kumuelewa.
Yeah, it's not TikTok content.
Tunaenda kutafuta wagani hao wanasema kuhusu.
Mnaweza share hii live kwa huyo King Chichi. All of us kama naanza kushare na yeye. Ndio asikie what the sister wants kwa sababu
Yeah, she should come here and face me and say those things here and say that I'm lying.
Brina, it's been forever.
No, tunaelewa, si ati hatuelewi, but tunasema hapa TikTok family issues haiwezi kuwa solved. That's what we are saying.
Sasa ndo mimi ninawaambia, and I'm saying for the 100 time.
Juu nini, Ngoja tu Lami, one minute. I'm not even talking about you. Juu we've seen examples hata 2 days ago. Family ikijaribu kusolve kitu. Si ilienda shagala bagala. Si tuliona hapa watu wakijaribu kusolve family issue imekuwa ati hadi
Anyway, bila kuendelea hapo, mimi kwa upande mwanzoni nilikuanza kujudge, but nilivyoendelea kusikiza kwa umakini nikakumbuka kwamba mwanzoni nilikuwa nafikiria kwamba mumemfukuza huyu demu, ameamua kufanya mambo yake na ujinga wake, simwache afanye mambo yake, but nikakumbuka kwamba huyu demu asingeweza kuishi bila kuwa na familia. Familia pia ni mmojawapo, akifanya chochote kitu familia ndio itadhalilika kwamba huyu ni mtoto wa fulani anafanya umalaya, anatombana live. So ina maana wanaoaibika ni familia. So mimi nawafeel wao, nafeel upande wa huyu demu anachokiongea. Ndio maana nasema chizi ni chizi akiwa sio ndugu yako. Utakuta mtu barabarani ni chizi anafanya maujinga, utacheka, lakini laiti ungevaa kiatu cha huyo chizi akawa ni ndugu yako, usingependa pia afanye mambo kama hayo. Na mkizungumzia kuhusu harusi, sawa, mnasema mna harusi, mnatengeneza harusi. Hii harusi najua ni content, ni harusi ya kijinga ambayo iliyopo hapo, lakini at end of the day bado familia ya huyu dem akiwepo sister yake na majirani ambao wamezunguka ushago hapo kwao wataendelea kutazama ujinga ambao unaendelea. Anyway, akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Mimi namuelewa sasa, mimi nimeshamuelewa huyu dem, watajua wenyewe huko na mafala ndo wataenda kusherekea hiyo harusi. Inauma guys, inauma. Can you imagine ndugu yangu mimi, sister yangu mimi, mimi niko hapa naona anafanya ushenzi, anatombana live. Aibu si ya kwake peke yake, hata mimi itanifikia. Itaonyesha ni kiasi gani mama yangu mzazi hakunilea mimi vizuri na ndugu zangu. Angalia labda familia, watu wa majirani waliozunguka, the way watakuwa wanamzungumzia huyu mama. Hizo klipu zimesambaa kila mahali akifanya mapenzi live. Anyway, mambo ni mengi, inachosha, lakini ndio hivyo tena. Mambo mengine ambayo yamekuja kunishangaza zaidi ni issue ambayo imetokea leo. Nipo kwenye mudi nyingine guys, I'm so sorry for that. Sipo kwenye hiyo mudi ambayo umeizoea, so it depend the way leo nimeingia live. Huyu jamaa vipi? Anakuita paka na ananitusi, ananiita paka. Sio paka, tumwambie aniite mbwa, ananitukana yoyote yule. Mkamba ananitukana mimi? Oh, mwambie congratulations. As long as niliwahi kukaa hapa ni katika hiyo nyumba aliyojenga nilimpatia 100,000. Hiyo hata akinitukana mimi hainisaidii. Niliwahi kumsaidia na nachokiongea mimi naongea ukweli ambao utamsaidia. Hiyo kwangu inatosha. Tukiendelea, thank you. Oh, thank you Patty. Thank you so much. Thank you. Mumesikia hii habari ya mama mmoja mwenye mtoto. Mtoto wake alibakwa na wanaume watatu, na huyo mtoto ni mtoto wa kiume. Na baadaye mtoto akaenda kumwambia mama. Mama yake amekuwa akizoesha kumpiga vibao, ngumi, kumkatakata mara kwa mara. Then ghafla bin vu, guess what? Serikali imeingilia kati na kugundua kwamba mtoto all along wa miaka 6 amekuwa akiingiliwa na wanaume watatu na ni mtoto wa kiume. Mama amewekwa ndani, but dunia inaenda wapi? That's why nawaeleza siku zote, yani kabla hujakaa ulale usingizi, hakikisha unamwomba Mungu akulindie watoto wako. Na nyi wazazi ambao mliopo hapa nje, mwache kuwakaripia watoto wenu wanapokuja kuwapa ujumbe au message. It is very sad.
Mtoto mdogo kama ni wa 6 years or 9 years. But kwa kipigo alichokuwa anapigwa na mzazi wake ni amenyong'onyea, ukimwangalia anakaa ni mtoto wa 6 years.
Nani amekufanya uko hapa?
Mtoto.
Mtoto yupi?
Huyu.
Kwa nini?
Kumchapa.
Kumchapa? Ndio maana uko hapo. Sasa madam, unajua huyu atakupeleka jela.
naomba tu Naomba tu mnisamehe.
Na unajua kuchapa mtoto ni miaka ngapi? Unajua mtoto wako alirepiwa? Unajua alirepiwa na wanaume? Do you know that? Alikuwa molested.
I don't know.
You don't know because you are not a mother, you are not a parent.
And you don't have time.
Hana time na mtoto.
Do you know your son was molested? Eh? Do you know that? Madam?
Yeah.
Do you know that? Brian, ulifanyiwa tabia mbaya na watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu. Mami ulimpata ukamweleza? Uliumia sana, ulisikia uchungu? Alafu mami akakuchapa tena?
Na wewe Mosiria, na wewe. Really? Swali gani la kumuuliza mtoto? Thank you baby girl, thank you. Is it baby girl au nimesoma vibaya? Swali gani unamuuliza mtoto eti uliumia sana, ulisikia uchungu? Tayari anakuambia ameshabakwa na watu watatu. Na ni mtoto wa kiume wa umri miaka 9, watu watatu wamemuingilia. Bado unamuuliza kwamba alisikia uchungu, alisikia vibaya. What kind of question? Mbona mnanivuruta mashavu?
Brian, ulifanyiwa tabia mbaya na watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu. Mami ulimpata ukamweleza? Uliumia sana, ulisikia uchungu? Alafu mami akakuchapa tena? Madam, najua mtoto alimolestiwa akikuja kwa nyumba tena ukamchapa.
Uniambie kitu kama hiyo.
Unajua venye umetesa huyo mtoto. Sasa hiyo nyaunyo iko wapi yenye unampiga nayo nataka kwenda kuchukua? Nataka nikuletee hiyo nyaunyo nikuchape nayo. Unajua mahali iko?
Yaani huyu mama amemkatakata mtoto, mara mchome na kisu, mara mchome na msumari. Guys, wazazi mliopo hapa, tafadhalini sana. Tafadhali sana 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 wazazi mliopo hapa. Jukumu la kulea mtoto si la mwanamke peke yake, hata baba pia ni muhimu. Lakini wanawake mna kipaumbele sana. Tafadhali muongee na watoto wenu. Ongeeni na watoto wenu, muulize wanacheza na nani, wanaongea na nani, ni mambo gani ambayo yanawakuta. Kitendo cha kumpiga mtoto kama punda, mwisho wa siku hata akifanywa vitendo vya ajabu huko nje, inakuwa ngumu kuja kukufungukia kwa sababu anajua tu utamwabuse. Watoto wengi wameshindwa kuzungumza mbele ya wazazi kwa sababu wanajua hata mkiwaeleza mtapitishia magumu. Mzazi, jaribu kuwa karibu na mtoto, jaribu kuongea na yeye. Kumpiga mtoto si kumaliza tabia mbaya. Una uwezo wa kuongea na mtoto akakuelewa na maisha mengine akaendelea. Mtoto akishazoea kipigo mara kwa mara, anabadilika kuwa punda na siku zote hatosikia tena. Sasa imagine mtoto wa 9 years, mama mzazi huko hapo, mtoto anabakwa na wanaume watatu. Kutokana na vitendo ambavyo unamfanyia, anashindwa kuja kufunguka mpaka anaoza, ananuka. Na wewe ndio umemzaa. Kama kweli mtoto ulikuwa humtaki, basi ungemuua, usingekubali umzae, ungemtoa basi. Kama kweli ulienda leba ukapata uchungu kama mzazi, kwa nini ifikie hatua kama hii? Itaniumiza zaidi hiyo. Nitoke kwa hiyo story nyingine. Sitaki kuingia zaidi, itaniumiza. Na huyu jamaa, mimi nilijua wanawake ndio wanapigwa peke yao. Hiyo GBV ilikuwa upande wa wanawake. Na huyu jamaa anayepigwa, alipigwa jana usiku. Akapigwa sufuria ya meno. Akapigwa sufuria ya meno, meno yakaanguka. Wanawake mmekuwa ma John Cena. Wanawake hii TikTok mmekuwa ma John Cena. Mnapigana live mpaka mnang'oana meno. Mnapigana mpaka mtu unamvuruta ndevu zinakatika. Ni nini? Mnapigania kisa mkate. Kweli? Mkate. Slice moja ya mkate unampiga mtu kama ng'ombe, unataka kummaliza. This is too much information. Zakayo uko hapa. Kwa hiyo Zakayo ako wapi? Kumbe unaniuliza mimi Zakayo ako wapi? Hapo kwa mkundu wako. Sasa unaniuliza Zakayo ako wapi? Mimi ndo DCI. Mimi nakufa, tuna focus na story nyingine, unaletea mambo ya Zakayo hapa. Fungua, nenda chooni, panua mkundu wako utamkuta ndani huko. Usilete ujinga hapa.
Aliniitia magoons.
Ulitiwa na ngwini sija nani? Ulitiwa na nani?
Asubuhi aliniitia kijana mmoja tulikuwa kwa live, akaniambia nitoke, akatupa vitu zangu nje.
Umenifungia mguu na unaongelesha mdomo hapo. Mdomo na ikae na huko. Umeniumiza mguu alafu
Baada
Niliona, nimetumia hiyo video nimetumiwa, niliona.
Ha?
naniumisha mguu na unaniambia mjinga.
Mwanaume analia live.
Mami,
Wacha kusumbua huyo kijana. Wewe mama, unajua tunakusikiza na tuko na askari kwa hii live.
Wewe wacha huyu kijana aongee. Nini?
Ala.
No,
Umesikia?
wacha ni post, wacha ni post picha ya huyu mama.
Marisafi,
Usitulete ujinga hapa wewe.
nani Marisafi, Marisafi Chinedu.
Wacha ni post picha ya huyu mama saa hii. Wacha nimweke kwa big screen hapa. Picha ya huyu mama niko
Kama watu wanapenda Starboy, Starboy hayuko sawa. Angalia hizo video kabisa, hayuko sawa. Chicha, kama uko na uwezo ya kwenda kurescue nani Starboy, nenda tu, watu waende tu sahi.
We
Because hata mlivyoongea ameng'olewa mpaka meno hana huyo hapa.
Ati
Malisafi nilipigwa na pan meno yangu moja.
Yes, hana meno nani Chinedu, imagine mtoto mdogo.
We, ulipigwa na nini na pan?
We, hebu kwanza nikae vizuri.
Starboy.
Nilipigwa na pani asubuhi, akaleta kijana Kayole wanitoe nje, akanirushia vitu zangu nje.
Moderator, mjue kazi yenu.
Na hiyo Disemba, Januari mwezi wa pili amekaa na mimi vizuri, akuja akaniambia toka nje, nimepata mtu mwingine. Sasa kana mtu broki broki kama una usama bags hauna ka kitu.
Analia.
Na yeye amenileta maduve na usanga maduve, pesa yake anachukua, na usanga maduve anachukua, mimi nausanga maduve, hata hiyo maduve kila discharge
Eh.
Una hizi maduvi unafanya okay.
nunua duve tatu
Unafanya una ok.
ya yeye, hata siko hapa, ziko hapa saa hii, hebu
So ndio kuna picha ya huyu mama, nimweke picha yake hapa.
nikuonyeshe, ndio hizi. Wacha nionyeshe tu please, naomba.
Eh?
Unasikia amezima tena. Niko na duve na uzanga duve, na uzanga duve zake.
Unaniumiza mguu hapa na unaniletea.
Mwanaume unapigwa unalia live.
Mimi nauza bags. Hizo bags Gigi ndiye alinipatia ni uzange. Sasa juzi akaniambia nimepata mtu, sitaki nikae na mtu kama huyo, kwa sababu ameona biashara zangu zimerudi chini, siuzi bags, fanye nini?
Kisa mkate. Eh?
Akanirushia vitu zangu leo. Leo jana hakulala kwa nyumba, alikuja asubuhi amelewa.
Hey,
Nilikuwa nimelala kwa kiti hapa, kwa kiti penye niko.
Eh?
Manzee alinipatia pan ya hapa kwa mdomo
Alikupiga na pan.
na pan, na alafu
Really?
Nini alikupiga na pan?
akaniambia hakuna huyu mwanamke ndiye alinipiga.
Eh.
Kwa sababu ya nini?
Na mbona hujatoka kwake kama taka utoke? Si ungetoka?
No, nikitaka alinitolea mpaka vitu zangu nje, nikatoweka nje.
Pani ya mdomo.
Unasikia? Kuna vitu ziko kwa nyumba yake hapa. Nikasema nipe vitu niende. Niende hata kama natachukua nyumba ya mabati, nitafute nyumba ya mabati nikae. Unaona?
Oh, ulihama na vitu zako ukaenda kwake.
Nilihama ni bag tu, niko na bag. Mi kwangu nilikuwa tu na kiti peke yake na kitanda Embakasi penye nilikuwa nakaa. Nilikuwa nakaa kwa nyumba ya mabati.
Na akakutoa kwa nyumba ya mabati.
Moderator hamko hapa.
Ya, huko mradi.
Nyinyi moderator hamjui kazi yenu.
Akaniambia
Nilishawaambia tukiwa kwenye mtaratara. Mtu yoyote ambaye analeta taarifa yoyote mbaya, huyo si rafiki yetu, huyo ni adui yetu. Niwe naongelewa vibaya au vizuri, peleka mtu Shakahola, mute aende akiendaga. Thank you very important. Yeah. Peleka watu Shakahola, usijali. Mute wao peleka. Tuko busy na maisha mengine. Unaletaje taarifa ambayo yani uone binadamu alivyokuwa baya. Mtu anakuja na kuambia unatusiwa mahali kwa sababu anataka nishindwe kufocus. Aya. Anataka nishindwe kufocus, ni focus na matusi. Nianze kupigana vita za kijinga ambazo hazina vichwa wala miguu. Hey, sasa itabidi ni ngoja. Ngoja niongeze moderator. Huu ni nani?
55 days. Who's this? Huyu ni nani? Huyu ni nani huyu? Kuna mtu hayuko live. Kuna mtu eh? Huyu ni nani huyu? Oh. Okay. So what I'm gonna do, replace before we start we nani? Eti moderator anajiita paka mjane. Paka mjane ni nani? Haki si mko na maneno huko nje. Moderator gani amebadilisha jina ajiita paka mjane? Moderator gani unajiita paka mjane? Mtakuja kuonesha amebadilisha jina, anajiita eti ni paka mjane. Mungu awahurumie tu. Ngoja ni focus.
Njoo, njoo, njoo tukae na wewe. Mimi sina bwana na kaka Yole Junction, tukae na wewe.
Wacha kuniharibia jina wewe.
Unasikia?
Wewe nyamaza hapo.
Wewe mama wewe. Wewe.
Wacha niweke picha yake hapa.
Wewe
Wacha niweke.
Tu deal na wewe sawa sawa. Wacha kutuletea ujinga hapa.
Wewe madam.
Wewe unatoa mwanaume huyu Starboy anaweza kukuvunja ushangae.
Sasa mimi hiyo mambo ya ukiangalia vile nikikuonyesha hapa.
Wewe nayo Starboy unatuangusha bwana. Mwanaume gani unalia? Umepigwa pan. Umeshtaki polisi au umekuja tu live? Eti kisa mkate silesi moja. Unapigwa kama mbwa unakuja kutulilia machozi hapa. Machozi ya mwanaume yanaingia tumboni. Tumeelewana? Ukipigwa unalilia tumboni, sio unakuja kulia mbele za watu. Sasa utakuwa katika wanaume au wanawake? Eh? Na huyu mwanamke anayekupiga ni nani? Ni John Cena, ni Tyson, ni nani? Ambaye anapata audacity ya kukuvamia ghafla, kukubamiza. Ni Mluya? Ni mwana inyanya? Unapigwa kiasi hichi eti kisa mkate? Uzuri mmemsaidia, nasikia aki TikTokers mko na mambo mazuri, nasikia mmemchangia mpaka mmemchangia pesa 26, ameenda amekomboa nyumba yake. So which is good. But tutajuaje kama hii kitu ni legit? Labda ni mipango hiyo sehemu walikuwa hii mambo ya mimi nimejifunza vitu vingi hii TikTok. Labda wamepanga wapigane wale live, mwisho wa siku waje waombe msaada, na baadaye kumbe nyumba ya Kaole ambao wanaishi wanakaribia kuhama, then mumchangie huyu jamaa akatafute nyumba na baadaye udemo hamia hapo hapo. TikTok ina maneno mengi sana. Mimi niko makini sana kabla. Mimi ndio maana mambo ya michango sasa hivi sipo. Ukiona nimemchangia mtu, ujue huyo mtu ni legit. Sitaki kuchosha watu wangu. Kuja nikublock. Bosskhan Mkamba anakuita. Kuja hapa. Amekufanya amekutuma. Power unayo, una power ya kumute na kupeleka kila kitu. Sipeagi power ya kublock mtu na kuga nayo peke yangu. Power ya kublock inakuwa ni yangu peke yangu. Watu wote 8,000 nimeblock mimi. Moderator na power ya kupeleka watu Shakahola, kuwa mute, kunisaidia kazi zingine zote, lakini ya kublock nimebaki nayo peke yangu. Sitaki kuja kumpa moderator wangu lawama yoyote yule eti ameblock mtu. Hiyo issue inakuwa ni kwangu peke yangu. So ya sitaki kuja kuwapa lawama eti mbona huyu ameblokiwa, mbona huyu ameblokiwa. Hiyo lawama mnipe mimi, mimi ndo na block watu peke yangu. So Starboy, pole sana kwa kukuta, but nahisi kwamba ni biashara, baadaye mtakuja kukutana. Mtakuja kukutana, huu demu natakuja kuishi kwako. Anyway, TikTok ni shamba la wanyama, akili ni nywele. Na huu jamaa aitwaye, na huu jamaa vipi? Huyu kakake Nyako vipi? Mbona anatukanana tena? What is going on? Mbona wajakuwa wanatukanana hivi guys? Ni kitu gani inaendelea? Eh? Mbona wajakuwa wanatukanana hivi? Ni bangi ni nini? Mbona sielewi?
Nyako.
Fanya umalaya yako polepole mali.
Jamani, mbona huyu jamaa mbona hivi? Hizi mambo zilishapitwa na wakati. Au jamaa alirogwa. But taarifa ambazo zimenifikia eti inasemekana kwamba eti ule mtoto ambaye yuko Germany baada ya kupata video mbalimbali kutoka kwenye mitandao alienda kaambia baba yake kwamba ametukanwa vibaya sana. So baba yake ndo amekuja kuwaka moto au? Ngoja nisikilize, kwani ni kesho? Si mambo yako kwa public. Ngoja nisikilize tu. Nijue issue ni
huko na uachane na familia yangu. I'm a very simple man. I struggle. Mi ni mtu na struggle kumake, what do they call it?
Huyu yuko sawa huyu.
Kumake the ends meet. Mi ni mtu na struggle, nahangaika, natoka kwa jua kali. Lakini wewe
Yaani ningeweka comment lakini hainihusu. Ningeweka comment. Kuna chimbuko la haya yote ambayo yanaendelea but hainihusu. Yeah, Wajackoyah alikuwa hajaongea for long time. Sitaki tu.
Wewe Nyako, achana na mimi. Achana na mimi Nyako. Achana na mimi. Ni wachana na familia yetu. Juu hadi hata tukutaki, hatukutambui. Tombwa huko mali ulikuwa umezoea kutombwa. Unaambia watu hapa tulienda college. College gani? College ya kuma. Wewe ni utoke shule uanze kurandaranda Koinange sijui nini upate opea. Malaya wewe.
Really?
Acha kutaja familia yangu na kuomba. Usitajage watoi wangu. Jumia hadi hata watoi wako ni mabeste wangu na hata sijawaambia anything negative about you. Wachana mimi tafadhali, mimi nakuomba. Hiyo malaya uko nayo, tembeza kuma tu polepole mali.
Watu wa BK stop kumanina zenu. Mambo yako public. Mambo yako public, hizi ni recording ziko live kwa Ankush. Niko hapa kusikiliza eti BK stop. Mimi ndo natukanana kumanina hii. Takataka, mburukenge. Sipendi sympathy hapa. Eti BK stop. Stop mala rundi. Nasikiliza, nataka kujua chanzo. Kama ulisikiliza kwa huko na mimi nina haki ya kusikiliza. Eti stop, stop kitu gani? Malaya wajane nyinyi. Mambo yako kwa public. Tunasikiliza, tu analyze tujue tatizo ni nini. We, BK stop, BK stop. Sitaki ujinga hapa. Turkana Wahid. Hapo napo nimezidisha. Turkana imetoka wapi? I'm so sorry.
Kwa mali ulikuwa umezoea kutombwa. Unaambia watu hapa tulienda college. College gani? College ya kuma. Wewe ni utoke shule uanze kurandaranda Koinange sijui nini upate opea. Malaya wewe. Acha kutaja familia yangu na kuomba.
As long as ninasikiliza ya huyu aitwaye Wajackoyah na nitatoa maoni kama maoni ya watu wengine. Nataka kujua chanzo cha haya mambo.
Usitajage watoi wangu. Jumia hadi hata watoi wako ni mabeste wangu na hata sijawaambia anything negative about you. Wachana mimi tafadhali, mimi nakuomba.
Mabeste.
Hiyo malaya uko nayo, tembeza kuma tu polepole mali huko. Usikuje hapa hivi kidogo. I'm a very peaceful man and clip ingine nimeona hapa hivi, unaita hadi mtoto wangu mchawi. Mtoto wangu mchawi. Juu wewe ndio nani sasa uite mtoto wangu mchawi? Malaya wewe. Unaniambia nini wewe? Nyako, achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Mimi sikutambui. Achana na mimi. Hizi stories zimetokea. When was it? It was on over Easter holidays. Nilikuwa tu niko TikTok hapa hivi.
Anyway. Niongee au nisiongee guys? What do you think?
Kwa watu ambao mnanipenda, niongee au niache ni focus? Yes or no? Yes or no? I'm confused. Mara yes, mara no, mara mnanichanganya. No. Unaona sasa, mara wale ni wa yes, hawa ni wa no. Weka poll. Moderator, una uwezo wa kuweka, inaitwa poll, si poll, si nini? Inawekwaje? Hata sijui kuiweka. Watu hawataki ni, watu wa yes wengi ni maadui. Watu wangu ambao nawaona wengi, watu ambao na wengi wanaandikia no, no hawataki. No, you can't, hawezi kuweka poll, si ni poll, inaitwa poll. Inaikuwa mimi naona board green background poll naweka, sijui inawekewa wapi, I don't know. Sifuatiliagi. Guys, nikiongea kuhusu hili jambo baadaye itakuja kunigeukia mimi waniletee maneno. So ngoja niache ikienda. Kama nimekuwa nikitafutwa for many years, so itakuwa njia nzuri ya kunipata, so niachane nayo tu. Wanakuambia Waswahili, heri nusu shari kuliko shari kamili, yani. Epuka. Epuka. Ngoja ni focus na vitu vingine. Yaepuke mambo ya ndugu. Ndugu wawili ambao wameamua kuanikana. Kidogo niweke neno kidogo, lakini kaona no. To focus. We? Na mambo ni mazito. We? Haya nihusu. Siaki comment. Twende next.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.